The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral. Lakini sasa wanaenda kule, alafu wanaongea pale, speaker wa bunge, jaji mkuu na Bwana Ruto wanasema ati wameongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, hapana inatengenezwa na Ruto na nani na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. It must be approved by parliament. Lakini kwa sababu bunge ni hanisi, yale yote itapitishwa katika bunge hii. Ameshika bunge teke, sasa anashika mahakama teke. Sasa Wakenya wako katika hali ya hatari. Analia rafiki yake Junet Mohamed. Junet hajaenda mahali. Junet haendi mahali. Imekuwa porojo mingi ya magazeti. Gazeti wanaweza kueneza mambo. Kila nyumba pale wako watu wanaishi, bwana na bibi. Si, kila mara kwa saa ingine naweza kuwa na tofauti ya maoni, sio?